Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya mchezo mwingine wa robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutamatika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns wakitoa sare ya bila kufungana, mechi yenye hadhi ya kuitwa fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini bado zipo dakika 90 za kujiuliza nani anasonga mbele. Mzee wa Jambia Wilson ORUMA baada ya mchezo huu anasema Mamelodi Sundowns wamemaliza na asilimia 99 za possession, lakini on target 2 na 0 big chance created. Nimevutiwa sana na Interest Young Africans kwenye kufanya recoveries. Kila mpira unapopotea hakukuwa na abiria kiwanjani kwa dakika zote 90. Young Africa haiwezi kufungwa nje ndani. Hii ndio Young Africans ambayo wengi hawakujua kama leo wangeweza kupata matokeo na kiwango bora kwa siku ya leo, licha kuwakosa wachezaji wao watatu muhimu wa kikosi cha kwanza, Khalid Aucho, Pacome Zouzoua, Yao Yao Kouassi Attohoula, lakini bado wameonyesha wao ni bora zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa na hawakufika hatua ya robo fainali kwa bahati mbaya. Mamelodi Sundowns wanapaswa kuichunga Young Africans pale Pretoria, Afrika Kusini kwenye mchezo wa marudiano, kwa maana imekuwa ni timu bora ya kupata matokeo ugenini, lakini Mamelodi Sundowns wana trend ya kutokupata matokeo ambayo ni mazuri kwenye uwanja wao wa nyumbani. Mara nyingi sana wanafungwa ama kutoa sare kwenye uwanja wa nyumbani na kujikuta wanapoteza mechi ambayo inawaondoa kwenye hatua hizi za ligi ya mabingwa barani Afrika. Je, kwa matokeo hayo Young Africans kwa siku ya leo na kikosi ambacho kimecheza kwenye mchezo huu wa leo yana faida ama Young Africans walihitaji ushindi zaidi ya hiki ambacho amekipata kwa siku ya leo? Lakini kwangu mimi binafsi matokeo ambayo ameyavuna siku ya leo haya yanastahili kabisa na hakuna wa kulaumu. Performance nzuri, uwezo mkubwa wa kupata matokeo ugenini upo bado.